الحمد لله رب العالمين. يا رب يا ستار العيوب استر عيوبنا. يا رب يا غفار الذنوب اغفر ذنوبنا. يا رب يا علام الغيوب اكفنا شر ما همنا وغمنا. اللهم من أراد بالإسلام سوءا فسلط عليه سيف انتقامي. ارفع راية التوحيد وارفع راية الإسلام. اللهم ارفع راية الإيمان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم. ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم. فهل عسيتم، آية 22 ya Surat Muhammad au Surat Al-Qital. Fahal asaitum, kwani si jambo linalotarajiwa kwenu nyinyi wanafiki? Mnadhania Mwenyezi Mungu hajui yaliyomo katika vifua vyenu? Fahal asaitum, kwani siyo jambo linalotarajiwa kwenu nyinyi wanafiki? In tawallaitum, ikiwa mtatawala, kama mtashika hatamu nyie kuongoza watu katika dunia, hakuna jambo jingine litarajiwalo kwenu, antufsidu fil ardhi, ya kwamba mtafanya fujo katika ardhi, ya kwamba mtafanya uharibifu katika nchi, mtafisidi katika ardhi, na Mwenyezi Mungu anayejua yaliyomo ndani ya vifua vyenu. Fahal asaitum, kwani kuna jambo jingine litarajiwalo kwenu wanafiki? Sasa mnagombania ukubwa na kufanya kila aina ya fitna ili mtu apate umbele, na kujitahidi mtu kujilabu kwenye kampeni za uchaguzi achaguliwe. Lakini kwani kuna jengine mtu alolilimbika katika nafsi yake kama atachaguliwa?
Kama atapata huo umbele. Fahal asaitum, kwani liko jambo jingine linalotarajiwa kwenu nyinyi wanafiki? In tawallaitum, ikiwa mtatawala. Hii ndiyo tafsiri inayoathiri zaidi kwa wanaoendelea kuishi duniani. In tawallaitum, ikiwa mtatawala katika ardhi. Tafsiri hii ameipita Sheikh Abdullah Saleh Farsi. Tafsiri hii kaipitia hivyo mwenye Tanwir al-Miqbas. Tafsiri hii ameipitia Al-Alama Abdul A'la Maududi. Tafsiri hii wameipitia wengi wanaovioni kuinasibisha aya hii na watu waliopo katika ardhi hivi sasa. Ingawa wako waliofasiri aya hii kwa kuirejesha katika zama za mtume zilizokuwa nazo na wanafiki wakati ule. Hata kama itarejeshwa kule vile vile, Qur'ani iko katika ibara ile ile kwamba inaonya watu wote. Kwa mfano kafasiri Suyuti kwamba fahal asaitum ay la'allakum, huenda nyinyi in tawallaitum, yani in a'radtum 'anil imani, ikiwa mtapuuza katika imani kwa unafiki mtaofanya kwa mtume, antufsidu fil ardi, linalotarajiwa kwenu nyinyi huenda mkafanya fisadi katika nchi, yani mtarejea ukafirini, mkivunja imani, mkirtadi katika Uislamu, mkamwachia mtume na Waislamu, basi mjue mtarejea tena katika tabia yenu ile ile ya kijinga kabla ya kuja utume. Wamepita hivyo. Watuqatti'u arhamakum ay ta'udu ila amri aljahiliya, yani mtarejea katika jambo la ujinga, min albaghi walqital, katika mambo ya baghi, chuki, kuwa na ovyo na hivi na hivi. Wengine wakapita kama alivyopita marehemu sheikh wangu mimi, kainasibisha aya hii na wakati wa zama watu wanazoendelea nazo, kama alivyofasiri Sheikh Abdallah, yeye akasema hivi: fahal asaitum, ndiyo yanayotarajiwa kwenu, in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, kufisidi katika ardhi na kuwakata jamaa zenu wakati mkipata ukubwa. In tawallaitum kaweka mwisho, yani wakati mkipata ukubwa. Halafu katika interpretation yake Sheikh Abdallah kwenye maelezo aya hii akaeleza kama hivi: inataka kijana akishakupata isiwe kwake kuliza mbwata, yani kupiga makofi makalioni kwake, kuonyesha hana haja na watu wake. Sharti awashughulikie watu wake wa kiume na wa kike kwa kiasi cha uwezo wake, au moto utakuwa makazi yake, maskani yake. Inataka kwa kila Muislamu awajue watu wake wote, apate kuwashughulikia kwa hali yake na mali yake, kama ana uwezo wa yote hayo, au kwa hali tu ikiwa hana uwezo wa mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihimiza sana kila mtu kujijua namna alivyozalika kwa upande wa kuumeni na kuukeni, na kujua namna alivyohusika nao na kunasibika nao, na kuwajua kila ambao kwa ajili yake walitaabika kwa ajili yake yeye watu, japokuwa hawakumzaa. Lazima awatafute akishapata hali nzuri, namna nane kataabika kwa ajili yangu mimi. Si hoja kwamba yeye kazaliwa na fulani na fulani, pengine baada ya kuzaliwa hawakuwa na uwezo kumwendesha, wakachukuliwa na watu wengine kabisa, wakampeleka, kumgharimia, kumpeleka skuli, kumvisha na kumlisha. Sheti baadaye hawajui wala nani kanahangaikia mimi, ili awalipe ihsani zao zilizopita. Kulipa ihsani ni wajibu mkubwa kabisa, na sisi tunapuuza. Kanasibisha hivyo Sheikh Abdallah. Tuitizame namna inavyoathiri pindi ukinasibisha namna hii kwa wakati wa zama watu wanazoendelea nazo na Qur'an. Tuitizame tu aya kama namna gani inavyokwenda na namna gani inavyooana na aya nyingine za Qur'an Karim. Na ingawa si watawala peke yao inaowagusa moja kwa moja aya hii, bali kila mtu nafsi yake na hali yake aliyonayo, kila mmoja imemkamata aya.
Lakini watawala mara hushtuka, hughadhibika na huhofu maneno kama haya. Si mara shekhe wangu alipoisomesha aya hii, nakumbuka hapa msikiti huu, kabla hatukupanua kuongeza mbele, tuko kule nyuma, ghafla aliitwa tu makao makuu ya chama Kiswandui, lakini alichoitiwa kilizungushwa ili kisifahamike, pakajadiliwa mambo ya hitma na maulidi na 40, lakini lengo akanong'oneza kwamba kitu fulani nimekifasiri na kinaogopesha. Baadaye ndo ikaja kufungiwa rasmi. Alipofungiwa rasmi, kuna watu hata si waumini wa dini katika wakubwa wa nchi walimwendea kiongozi mfungiaji, wakamwambia mbona hukutoa nafasi ya mwanya watu wakajadiliana, mbona wametuachia hatujui tutakamata nini, mbona zogo litakuwa jingi katika ulimwengu. Alijibu mwenye khatamu ya kwamba yule ni mtu politician na anaifasiri Qur'ani kwa mujibu wa zama zinavyokwenda katika ulimwengu. Mnadhania nyinyi wamepatikana watu 200 msikitini washaamini maneno yale, kama watafika milioni 2, kama watafika 200,000, kama watafika 2,000, mnadhania nyinyi mtakuwa tayari kuwapa watu haki zao nyie? Basi mie nimemzuilia kwa lengo langu nalojua mwenyewe. Hatari kama hii Qur'ani itajulikana vile, bora kumpiga break ije step nyingine kabisa. Fahal asaitum, je, kwani liko linalotarajiwa kwenu nyinyi, kila mmoja katika sisi, na Mwenyezi Mungu anatujua vilivyo sisi. Kupata kuna mambo, wala si sharti mtu apate uraisi wala ubalozi wala unini, kupata hata mshahara kuongezeka tu, hata kijihali kuwa kizuri tu basi, hata kijimaisha kwenda vizuri tu basi, mara moja mtu tabia yake hubadilika. Na maovu hayakabili mtu ovyo ovyo, maovu yataka mtu mwenye uwezo wa kukabili bwana, mwenye nafasi ya maisha, mwenye ukunjufu wa kipato, ndiye mwenye kuweza kusambaza alichonacho na kuwavutia watu kirahisi kabisa. Ndio Mwenyezi Mungu alipotuzungumzia sisi hali zetu, namna anavyotujua sisi. Fahal asaitu, kwani liko jambo linalotarajiwa kwenu nyinyi wanafiki, in tawallaitum, ikiwa mtatawala. Kafasiri Ibn Abbas kwenye tafsiri iliyomo katika Tanwiri al-Miqbas, fahal asaitum, yani fala'allakum ya ma'shara almunafiqina, fala'allakum ya ma'shara almunafiqina, wenda nyinyi kundi la wanafiki. In tawallaitum, yani tatamannawna in tawallaitum amra hadhihi al-umma, huenda mkatamani kuongoza jambo la umma huu wa Kiislamu, mkatamani mshike khatamu baada nabii sallallahu alayhi wasallam. Akiondoka mtume tu, kila mmoja atakuwa anapigania apate umbele, apate uongozi, na baadaye iwe hivi, antufsidu fil ardi, mje mfanye uharibifu katika ardhi, watuqatti'u arhamakum, na mje muwakate jamaa zenu baadaye. Iwe mtu wazazi wake hawana maana, walezi wake hawana maana, waliotaabika kwa ajili yake yeye wakati ule alipokuwa hajiwezi kujipangusa nzi wala kuzuia choo kidogo wala kikubwa, wakipokezana watu na wakahangaika watu, hafahamu aliugua vipi alipokuwa mdogo yeye. Sasa ameshapata ukubwa, sasa ameshapata hali. Antufsidu fil ardhi, kwamba ndio mtafanya uharibifu katika ardhi, watuqatti'u arhamakum, na mkawakata jamaa zenu. Hili silo jambo ambalo latarajiwa kwenu. Waumini katika nyoyo zao huitikia la, silo kabisa hilo, bali sam'a wa taa, lakini ni usikivu tu na utiifu. Hakuna jambo hili kabisa. Jambo la kufanya uharibifu katika ardhi na kuwakata jamaa ni katika ovu kubwa sana linalomvunjia mtu kila kitu, kheri zake zote mtu katika anapoanza kuwakata jamaa zake wakati anapopata maisha mazuri. Mtume kasema arba'un min kanzil janna, mambo mane ni katika hazina ya peponi. La kwanza, Ikhfa'u sadaqa, kuficha sadaka unayompa mtu binafsi. Ama ile michango ya fi sabilillahi, kama kujenga msikiti, kujenga kisima, kutaka kujenga mambo makubwa makubwa Kiislamu, kununua silaha za kivita, zataka zitoke hadharani, watu wazione, wengine waingie hamu, yawe mashindano ndani yake. Lakini katika sadaka kumpa mtu binafsi mbele za watu haifai kabisa, asione yoyote, hata mkono wa kushoto usitambue wa kulia umetoa nini. Katika mambo mane ambayo ni hazina ya peponi, ikhfa'u sadaqa, ni kuificha sadaka. La pili, wa kitmanu musiba, na vile vile kuficha msiba. Msiba wake mtu asiutangaze, asiruke roho, asisikitike, avumilie sana, astahimili sana, iwe yeye na Mola wake tu. Wasilatu rahimi, na la tatu ni kuunganisha jamaa, mtu jamaa zake anapata fahamu yake, mtu anawatafuta kila waliomhusu na kupita kuuliza, udogo wangu mie kanilea nani, nimehangaikiwa na nani, nimeelezwa na nani, japokuwa hawakumhusu kwa nasabu, lakini kila aliyokuwa kashiriki kutoa mchango katika maisha yake, japokuwa majirani wa wazee wake, ambapo wazee wake walikuwa hawajiwezi, majirani wakasaidia alipougua, fulani kakufanya hivi, fulani kakufanya hivi, anatafuta mtu ili apate kulipa ihsani. Wasilatu rahimi, na kuunganisha ukoo. Na la nne la mwisho, wa qawlu la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mambo manne haya ni katika hazina ya peponi kama mtu atakuwa nayo. Kisha akasema tena Mtume vile vile katika riwaya nyingine, idha taraka al-abdu du'a liwalidaini, atakapoacha mja kuwaombea dua njema wazee wake. Na kuwaombea dua ni kama kuwasaidia kwa hali na mali. Dua tupu haitoshi kama kuna nafasi ya kuwasaidia. Panapokuwa tena hakuna nafasi yoyote tena, japokuwa dua ni kuwaombea tena, lakini hasa inatakiwa hapa kuwatizama, maana mzike mtu hai, usimngojee kafumba jicho tena ukaanza kuhangaika sanda na hivi na hivi. Yupo dhahir shahir mstiri. Idha taraka al-abdu du'a liwalidaini, Mtume anasema atakapoacha mja kuwaombea dua wazee wake wawili, yani kuwasaidia, fa innahu yanqati'u anhu rizq, bila shaka riziki inakatika kwake yeye moja kwa moja. Kama kuna hichi na hichi na hichi kaekewa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hufungilia mbali milango ile, na atatafuta mtu sababu iliyomkwamisha katika maisha yake asitambue, na atakwenda safari hii na hii na hii na hii asifanikiwe. Kumbe analokosa, kumbe anao uovu. Itazameni dunia inavyokwenda kwa muda wa miaka 20 tu hata haikufika. Watu wamepata nafasi katika ardhi, basi wakatupa jamaa zao, wakatupa nasabu zao. Itizame dunia imekwenda namna gani. Haikufika hata senchari moja, washadhalilika. Wengine wamekaa majiani kuomba misaada kwa watu wengine, na watu waliokuwa na sauti, waliokuwa wakitikisa katika ardhi. Kosa lipo, fa innahu yanqati'u anhu rizq, riziki inakatikilia mbali. Rawahu Dailami, hadithi ni rawi Dailami. Fahal asaitum, je, liko jambo jingine litawaliwalo kwenu, intawallaitum, wakati mtapotawala bwana nyie. Bwana, kampeni rahisi mtu kufanikiwa bwana. Anapojilabu mtu, oh, dakika 10 kishateka watu akili zao, dakika 10 tu. Hodari pengine, fasaha kusema pengine, au anayemsemea nyuma yake ana personality nzuri mbele za watu, yeye mwenyewe ana kitu, anakuwa wakati mwingine mtu mwenye kumtia nguvu, hodari, anapendwa na watu, anaogopwa na watu, lakini Mwenyezi Mungu kutoa kwake rahisi mno, kumpa mtu mkubwa, Mwenyezi Mungu kwake rahisi mno. Allahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasha'u wa tanzi'u mulka mimman tasha'u. Mwenyezi Mungu ndo mfalme wa wafalme, anayemiliki falme zote, humpa ukubwa wa ufalme amtakaye na kumnyang'anya amtakaye dakika moja tu. Watu'izzu man tasha'u, na Mwenyezi Mungu humpa cheo umtakaye. Watudhillu man tasha'u, na ukamdhalilisha umtakaye. Biyadika alkhair, katika mikono yako Mwenyezi Mungu ndo zilimo khairi zote. Kwake Mwenyezi Mungu rahisi mno, unapomuomba akakupa rahisi mno. Lakini hala asaitum, je, mtakapopewa mtakapopata, Lipo jengine litarajiwalo kwenu, antufsidu fil ardhi in tawallaitum. In tawallaitum, ikiwa mtatawala, kama mtapata ukubwa, kama mtashika hatamu za uongozi, nyinyi mtafanya ufisadi katika nchi, mtakuja kuwatesa watu, wajute wajute, kwa nini tukamchagua huyu sisi? Watukatiu arhamakum, na mtakata jamii yenu. Na katika watu waliokuwa na tabu katika jamii, ama watu wa mwambao mwambao, pwani pwani humu, hasa watu wakuja na Pemba, wamo katika mashaka makubwa ya jamii zao. Kwa nini? Ni katika watu waliooleana sana, watu waliochanganyika sana, wala hupati tabu kwenda mbali, watu wote wamehusiana, hata japo kwa kidogo kwa huko unamgusa mtu lazima. Humu mmekaa ndani humu, kila mmoja na jamaa yake humu, kama si mjomba shangazi, kama shangazi mkwe, shemegi, nani nani nani, basi kakosa kakosa kabisa kabisa, jirani yake anakaa naye pamoja mtaani. Na hiyo ni katika jamii kubwa vile vile, jirani yake mtu. Sasa Mwenyezi Mungu anapotoa hali kwa watu, nyinyi wanafiki hamna jambo jingine tunalifanya ila antufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, mtafanya uharibifu katika nchi na mtakatilia mbali jamii zenu. Wakati mtu anapotaka achaguliwe katika ukubwa, wallahi uhodari wa kila aina ya kampeni utamwishia mtu. Atakujia mtu, basi mie ndo nisaidie, nagombea mie safari hii pala fulani, ala hivyo wewe ndo fulani wenyewe, nilikuwa sina habari, yeye nisaidie bwana, na hivi na hivi na hivi na hivi. Mwingine atakwambia mimi bwana, na kujitia misikitini siku za Ijumaa na kungojea watu wote washakaa kitako ili mtu aonekane anakiuka shingo za watu kwenye sala za Ijumaa, wala si mswaliji asilani. Ilikuwa siku zimekaribia za kuchaguana, atapita mtu akiuke shingo za watu misikitini ili aonekane huyu naye Muislamu vile vile huyu, na huyu naye mwema vile vile huyu. Mwingine atakwambia mimi bwana, sala kwa juni bwana inaniua, wallahi sistarehe mimi kama sala kwa juni bwana, kama nitapata mimi kuhamia pale ili usinipite alfajiri bwana, tahamaki umuone tena bwana, umuone alfajiri wala isha wala magharibi. Fahala asaitu, kwani liko jambo jingine litarajio kwenu? Maneno haya yanakera sana, haya yanaudhi sana haya, lazima mtu achukue hatamu azuie mara moja, na asomeshe mtu. Tutafanyaje? Tutafanyaje? Na kama ishajulikana Qur'ani Karim, wakati ule ilipokuwa kiza, tulipotishana tukasema kwamba haya maneno hayafasiriwi, ni haramu kufasiriwa. Kweli wengi wetu tulikuwa tukijui kilichomo ndani yake humu, na ilikuwa kiza, hatufahamu na nini humu, na kwa hapo watu wafanya mambo yao wataka wenyewe. Lakini madhali imejulikana, tufanyaje? Si hapa tu. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Baqara kwenye aya ya 204 mpaka 206, uharibifu katika nchi na mtakatilia mbali jamii zenu. Wakati mtu anapotaka achaguliwe katika ukubwa, wallahi uhodari wa kila aina ya kampeni utamwishia mtu. Atakujia mtu, basi mie ndo nisaidie, nagombea mie safari hii pala fulani, ala hivyo wewe ndo fulani wenyewe, nilikuwa sina habari, yeye nisaidie bwana, na hivi na hivi na hivi na hivi. Mwingine atakwambia mimi bwana, na kujitia misikitini siku za Ijumaa na kungojea watu wote washakaa kitako ili mtu aonekane anakiuka shingo za watu kwenye sala za Ijumaa, wala si mswaliji asilani. Ilikuwa siku zimekaribia za kuchaguana, atapita mtu akiuke shingo za watu misikitini ili aonekane huyu naye Muislamu vile vile huyu, na huyu naye mwema vile vile huyu. Mwingine atakwambia mimi bwana, sala kwa juni bwana inaniua, wallahi sistarehe mimi kama sala kwa juni bwana, kama nitapata mimi kuhamia pale ili usinipite alfajiri bwana, tahamaki umuone tena bwana, umuone alfajiri wala isha wala magharibi. Fahala asaitu, kwani liko jambo jingine litarajio kwenu? Qalbi. Na mwisho huwa tayari hata kumshuhudisha Mwenyezi Mungu kuhusu hayo yaliyomo katika moyo wake kwamba ndio Anakamata msahafu, analisha yamini, hivi ndivyo ilivyo katika moyo wangu, na hapa kwamba nitatekeleza, nita hivi, nita hivi, nita hivi. Mungu nisaidie. Wayushhidu llaha ala ma fi qalbihi, na hufika hata kumshuhudisha Mwenyezi Mungu kuhusu yaliyomo kifuani mwake. Hivyo ndivyo kama anavyosema. Lakini wapi, wa huwa aladul khisami, kumbe hakuna mgomvi wa Mwenyezi Mungu kuliko yeye, na yeye ndiye mgomvi mkubwa wa Mwenyezi Mungu. Mngojee pahala pamoja. Wa idha tawalla, hapo atapotawala basi nini atafanya? Saa fil ardhi, anakwenda huku na huku katika nchi, liyufsida fiha, apate kufisidi humo. Wayuhlika alhartha wannasla, na anapita kuangamiza mpaka vizazi na mashamba. Nchi inafika kutoka baraka kwa sababu ya udhaifu wa waliokamata khatamu. Mwenyezi Mungu anafutilia mbali baraka katika nchi, na vizazi vinaangamizwa namna nyingi. Mmoja tu katika namna ya kuangamiza vizazi ni kufisidi hali yao ya utukufu wa kibinadamu, ukawakosesha ilmu, taa yao ya kuishia, ikabidi ilmu ile katika wana ovyo kabisa kabisa, hakuna mmoja anaojua kitu. Taifa hilo limepotea, linakufilia mbali, halina kitu. Waje kupata tabu kufufua watu kwenye siku za mbele kidogo kidogo, hawajui waanze wapi waishie wapi watu. Kosa kafanya mtu mmoja pengine. Wayuhlika alhartha wannasla, wanafika kuangamiza mashamba na vizazi. Wallahu la yuhibbu alfasad, ama matokeo yatakuwa mabaya sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawapendi wafisadi. Wa idha qila lahu, na pindi aambiwa hapo mtu kama huyo, watatokezea watu hawakubali bwana, watu wa tauhidi hawakubali, watasema naye, watamkataza, watamstopisha lazima, na iwe itakavyokuwa, watu wataona bora kufa shahidi kuliko kuwa hai mbele ya macho tukayaona haya. Wataona watu potelea mbali, na iwe itakavyokuwa, watamwambia basi. Wa idha qila lahu, pindi aambiwapo ittaqillaha, bwana mche Mwenyezi Mungu, hivi sivyo, hatukuahidiana hivi sisi. Vipi tunaangamiza vizazi? Vipi tunaangamiza mashamba? Vipi tunakata jamaa zetu hawa? Tunaona raha hawa kusukumana humu majiani. Hivyo sisi tunapita tukitembea kwa furaha zetu na fahari zetu, tumeshiba na kushibiana. Tukitupa macho jioni jioni, mchana mchana, hawa watu wanasambaraga na njaa. Hivi ndio vivyo hivi. Ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu bwana. Ala, kama ataambiwa hivyo, akhadhathu al-izzatu bil ithmi, hapo cheo chake kile kile ulichompa watu ndicho kitakachompa kiburi cha kuendelea zaidi na madhambi sasa, na kumwambia wewe utakuwa nyama za kimya, mkamate huyu na huyu, mtie ndani, mpige risasi mara moja tu. Nasema nini mbele yangu? Wa idha qila lahu, na pindi aambiwapo ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu, unamfanya sivyo, akhadhathu al-izzatu bil ithmi, cheo chake alichopewa na watu wale wale aliowategemea mara ya mwanzo kumpatia cheo, huo ndio sababu ya kwenda zaidi katika madhambi. Mwenyezi Mungu anasema na aendelee duniani, lakini fahasbuhu jahannam, utamtosha moto wa jahannam kwa ndio makazi yake. Walabisa almihadu, na hakuna godoro baya la spanchi kuliko mtu kwenda kugaragara katika makaa ya moto wa jahannam. Ni baya kabisa kabisa hilo. Aya ya 204 mpaka 206 katika sura al-Baqara. Wakadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha, na hivyo ndivyo inavyokwenda mambo siku zote. Mwenyezi Mungu asema tena katika aya nyingine vile vile, yakishajulikana hayo atafanya nini mtu tena? Na huo ndo msahafu wenyewe ulivyo, aya zote. Wakadhalika, namna hivyo, ja'alna, tumeweka sisi, fi kulli qaryatin, katika kila mji, akabira, viongozi wake inakuwa ndio mujrimiha, wafujaji wake, liyamkuru fiha, wapate kufanya fujo humo. Lakini wama yamkuruna illa bianfusihim wama yashurun.
Hawana mwingine wanaomfanyia vitendo hivyo ila kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, na wenyewe hawatambui. Wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaku fiha. Na pia katika sura Bani Israili aya 16 mpaka 17, wa idha aradna an nuhlika qarya, na wakati tunapotaka kuangamiza mji, amarna mutrafiha, huwaamrisha huwapelekea watu wakasema nao wale viongozi wake wenye nafasi wake wenye hali na mali, tunawaamrisha waache maovu wafanye taa, lakini wapi? Fafasaku fiha, huendelea na fisadi yao. Basi hapo tena ndiyo fahaqa alaiha alqaulu, huthibiti juu yake mji huo tamko la kuadhibiwa. Fadammarnaha tadmira, huangamizilia mbali maangamizo makubwa sana. Na kama hujakubali bado uliza, wa kam ahlakna min alquruni min ba'di Nuh, ngapi ngapi katika karne za nyuma tulizoziangamiza baada ya Nabii Nuh. Wakafa birabbika bidhunubi ibadihi khabiran basira, na inatosha kwa Mola wako kuhusu madhambi ya waja wake, ana habari nayo na anayaona na atawaadhibu lazima watenda madhambi. Halafu wacha yote hayo, wacha mawaidha ya Mwenyezi Mungu, njoo zako mpaka kwa mtu aliyokuwa hajasilimu bado, anatoa ushahidi kwamba hivi ndivyo tulivyo sisi wakubwa sote, labda aliyemuongoa Mwenyezi Mungu mwenyewe, na insha Allah sisi tutabahatika kwa walioongolewa na Mwenyezi Mungu kutuongoza, wasiochezewa na Ibilisi wakatuadhibu. Insha Allah kila tutapopata viongozi, Mwenyezi Mungu atatujalia tutapata viongozi aliokisha kuwaongoa mwenyewe, atatupeleka katika njia za kheri tu. Lakini kafiri wakati huo alikuwa silimu bado, Malkia wa Shiba Balqis, mwanamke huyu Balqis, Qur'ani inatuhadithia kabla ya kusilimu kwake, alipopelekewa barua na Nabii Suleimani alayhi salam, barua aliyopewa Hudhud akamtupie, na Hudhud akaambiwa ngojea nini atajibu, msubiri kwanza uangalie kwa macho yako, usiondoke. Nini atajibu kwa watu wake Balqis baada ya kusoma barua yangu? Unipe jawabu rasmi utayokuta huko. Malkia Balqis qalat, aliwaambia wale anawaongoza wakati huo majini na binadamu, mfalme wa kweli huyo, ya ayuha almalau, enyi halmashauri yangu, enyi wakubwa wangu, enyi watu nilokuchagueni chini yangu, inni ulqiya ilayya kitabun karim, mimi leo nimeletewa barua tukufu. Nasema kwa tukufu. Wameshangaa raia wote, queen mzima, malkia mzima Balqis anatamka kwamba amepata barua tukufu, na wakati huo wanamtambua hakuna mtukufu zaidi yake. Nimepata barua tukufu, nasema kwa tukufu, innahu min Sulaimana, ya kwamba barua yenyewe from Suleiman, yatokana na Suleimani, na Suleimani wenyewe sio Suleimani tu, wa innahu bismillahir rahmanir rahim, na kwamba Suleimani ni mjumbe tu, inaanzia kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Allah ta'ala alayya, sitaki mfanye fujo hapa, msinikimbie, msifanye kibri. Wa atuni muslimina, njoni kwa unyenyekevu nyote kama Waislamu. Yaliyomo ndani yake humu si maskhara. Naona mimi kidogo nimehangaisha sana, nataka mje hapa hali ya kuwa mmesalimisha akili zenu timamu kabisa, ili mnipe fikra tufanyeje baada ya barua hii kunifikia. Ndo tusilimu tumpate Suleiman au tufanyeje? Mtaniamrisha tuchukue silaha tukapigane naye au tufanyeje? Qalat ya ayuha almalau aftuni fi amri, Akawaambia bibi, enyi watu halmashauri wangu, aftuni fi amri, nisaidieni fatwa, nipeni mawazo mema katika jambo langu hili la kuchukua barua. Na mimi kama kawaida yangu ilivyo ni mtu ambaye mara nyingi na mara zote hutaka shauri kwenu kabla sikuamua jambo. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhaduni, sijapata mimi kukata jambo lolote mpaka mnishuhudie, mnipe nini uamuzi wenu. Qalu, wakamjibu raia wake, nahnu ulu quwwatin, usihofu kitu mama, sisi ni watu wenye nguvu, wa ulu ba'sin shadidin, na ni watu wenye mateso makali, vita vyetu vitambua vikali, lakini tu heshima iliyo kwako, wal amru ilaiki, amri yote nayo wewe bi mkubwa. Fandhuri, kwa hivyo tizama mwenyewe ulivyoona. Madha taamurin, unaamrisha nini malkia? Utakavyotuamrisha ndivyo tutakavyofanya. Qalat, hapo akajibu malkia akawaambia watu wake, nalolichelea kwenu nyinyi na juu yangu mimi ni kwamba desturi yetu sisi tulivyo wakubwa sote, na mna hofu Sulemani anataka ukubwa atawale tu basi apate kufisidi katika nchi. La, kama itakuwa si hivyo basi itakuwa masala mengine, tunyenyekee kwake. Lakini desturi ilivyo, innal muluka, hakika ya wafalme wote, idha dakhalu qaryatan, wakati wanapoingia kwenye mji kuutawala wowote, afsaduha, huharibu. Kibri, hadhi, ile cheo kile kina hatari kabisa. Shetani yuko tayari na yeye, karibu na yeye sana kumpotosha. Anapofika mtu kujijua kwamba yeye ana amri tu basi, mara moja huharibiki jambo lini mtu, wala asifike kwenye amri, awe yeye anamiliki tu basi, anamiliki vizuri hali yake tu basi, mara moja anaanza kuepuka msikiti, inakuwa matembezi yake ni rafiki wa bwawani, ni rafiki wa benzini, marafiki waovu waovu tu basi. Dakika mbili tu utastaajabu. Siku za mwanzo mtu utakuwa na kuogopa ogopa, akikuona da fulani ile sigara hii kila nayo anaificha kwa sigara ile mpaka upita wewe, maana humtambui kwa sigara. Akikuona basi unapita hivi sigara yake anaweka bavuni kwanza, lakini baadaye hivi hivi mbele yako na anapotoka anapotoka anapotoka, kwa sababu shetani yuko karibu sana na hivi vipato na wenye uongozi juu. Malkia Balkis anawaambia watu wake, nalo kofia kwenu, barua imenifika hii, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Lakini innal muluka, fahamuni kwamba kabla tutakata uamuzi wowote ule, hakika ya wafalme idha dakhalu qaryatan, wanapoingia katika mji, afsaduha, ufisidi. Na sio kufisidi mji tu peke yake, wajaalu aizzata ahliha adilla, na wanapotaka kuhakikisha uongozi wao kama wanafanikiwa, huwafanya watukufu wake katika miji ndio wadhalilifu, na wale waliokuwa chini chini huwachukua kwa hapo juu. Wenye elimu wote huwauawa wale kule wabalini, wakasafirishwa, huyu mpeleke huku, huyu mpeleke huku. Ikosekane kabisa watu waliosoma wasiweze kusema naye, wasiweze kutoa challenge yoyote ile. Abakiwe mtu na watu wapofu wapofu tu wasioweza kumjadili. Iwe kila anapotoa hapo amri wanamtetemekea, wanaona huyu ndio Mungu wetu huyu, kama si yeye tusingefika hapa sisi, na tutakosa yote tulionayo sisi hapa kama si yeye huyu. Huyu ndio Bwana, huyu ndio kila kitu chetu sisi. Wajaalu, na sio kufisidi nchi tu, huwafanya aizzata ahliha, watukufu wake wa miji. Na hakuna watukufu kuliko watu wenye dini, watu waliosoma, hao ndio watukufu wa miji hao. Madaktari wake humo, waalimu wa humo, watu wenye tauhidi humo, hao ndio watukufu wanaotazamiwa kuendeleza vizazi mbele. Basi hawa muluka ambao hufisidi katika nchi huhakikisha kwamba hakuna hata mmoja mtukufu katika hao, huwasagasaga wote. Au kama watabakia katika ardhi, watakuwa katika hali duni kabisa, hawana nafasi hata kuinua sauti kusema ya Mwenyezi Mungu, hawana nafasi, watatiwa hofu, hofu kabisa kabisa. Wawe ndo mambo, utafanyaje bwana, utafanyaje bwana. Wakadhalika yafalun, na hivyo ndivyo wanavyofanya. Wajaalu a'izzat ahliha adilla wakadhalika yafalun, na hivyo ndivyo wanavyofanya watu wote wakubwa wakubwa. Anasema Balqis ndani ya Qur'an al-Karim.
Lakini hata hivyo, wa inni mursilatun ilaihim bihadiyatin, na mimi ninampelekea hidaya, nampelekea ujumbe maalum, nitataka kumpima hapa, nampelekea matukufu yote, hidaya, mataji, manishani, makasha gani, makasha gani, hii ni zawadi yako nampelekea. Tizameni atakapotoka roho huyu akapapia hidaya, mtapomuona katoka macho anachukua hidaya na huku anakusanya anakusanya. Mtizameni vizuri tu mjue kwamba ndio huyo ndio kwambieni kwamba anataka kufanya uhalifu katika nchi yenu. Hapo itabidi tujidefend, tumwendee Suleimani kwa kivita. Fanadhiratun bima yarji'u almursalun, tungojeni wajumbe hawa walikuwa na hidaya watarejea na nini. Lakini Nabii Suleiman alipofika wale akawaambia, fama atani Allahu khairun mimma atakum, alionipa Mwenyezi Mungu ni bora zaidi kwenu nyinyi kuliko kwangu mimi, kuliko haya mlioletea nyinyi. Kitu gani hichi? Atumiduna bimali, atumiduna ni bimali, mataka mimi mniongezee mali, mnanitikisa kwa mali nini? Hidaya hidaya hizi chukueni wenyewe. Ukiona uko katika mahfal, katika utukufu, umeshafikia pahala maalum, japo kwa uongozi mdogo hivi, na ukaona zaanza kuja hidaya hidaya, vijizawadi zawadi hivi, havina kheri vile, vyataka wanaokupa zawadi ya kuteke uwe mtu wao, uwe upande wao tu basi. Mara anakaribishwa, unaagwa, anaaga, anakaribishwa, ndani yake mna siri fulani, unatazama kiasi gani unaitikia vile. Ukianza kutoka macho vile, ukubwa ndo huu, ukubwa ndo huu, hii ndo heshima, kila mmoja dhalili mbele yangu, kumbe kila mmoja anatetemeka kwangu mimi, kila mmoja anatamani kuliandika mimi, basi mle mna hatari zake mle. Sasa Sulemani kakatalia mbalini zile, akamwambia hata atumiduna ni bimali fama atani Allah khairun mimma atakum, alonipa Mwenyezi Mungu ni bora zaidi basi kuliko haya upuzi mtupu haya. Tayeb, ni katika Suratul Naml kwenye aya 29 mpaka 35 au zaidi ya hapo. Akipenda mtu anaweza kwenda huko akaangalia tena kisa cha Balkis na Nabii Suleiman, akapata ibra tena zaidi mara pili vile vile. Fahala asaitum, je, basi sio jambo litarajiwalo kwenu, in tawallaitum, ikiwa mtatawala nyinyi, an tufsidu fil ardhi, Mwenyezi Mungu hapana tabu kwake kutoa ukubwa kumpa mtu bwana, ni kwamba mtafanya uharibifu katika ardhi, watuqatti'u arhamakum, na mtawakata jamaa zenu, mtakata ukoo, mtawaacha watu wanahangaika muwaone hivi, wakati nyinyi yenu nakwendeni basi. Lakini Mwenyezi Mungu anasema ulaika, watu wenye sifa hiyo, watu wenye sifa ya kupata hali njema, ikiwa ya uongozi au ya mapesa au ya ilmu au ya nguvu, halafu wakawa na sifa ya kuharibu katika ardhi na kuwavunja jamaa. Ulaika, wenye sifa hiyo, alladhina laanahumullahu, Mwenyezi Mungu amewaghadhibikia, amewafukuzilia mbali katika ardhi zake. Laana yani abadahum, amewafukuzia mbali Mwenyezi Mungu, kawatenga mbali kabisa katika mapenzi yake, kawatoa kabisa katika mapenzi. Laana, amewalaani. Kwa hivyo faasammahum, amewafanya kama ni viziwi, hali ya kuwa wanasikia yote yasemayo, lakini kwa sababu ya hadhi zao walizonazo za vyeo, pesa zao walizonazo, mali yao, utukufu wao walionao, huwa kama ni viziwi, hali ya kuwa yanayosemwa wanasikia, na mwisho huamua bora zogozogo lishe la kusema semwa sisi, wanaamua kuzuia wasemaji wa haya au kuwakutisha anwai za adhabu, wengine wapate kutahadhari. Na misikiti kama hiyo aghlabu hutiwa kufuli katika ulimwengu, hata kusaliwe kusaliwe, hata ule mkusanyiko wa darsa darsa wiki mara moja mara mbili ukosekane kabisa, huogopa mtu katika ardhi.
Wasikusanyane Waislamu wakayazungumza haya. Katika dunia kuna misikiti ishafunguliwa mbali makufuli huko, na imewekewa walinzi wanapita kulinda, hakuna ruhusa hata kusaliwa hapo. Ulaika, wenye sifa hizo, alladhina la'anahumullahu, ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewalaani. Faasammahum, basi kwa hivyo akawafanya kama ni viziwi, hali ya kuwa wanasikia yote yasemwayo. Wa a'ma absarahum, na akawapofulia mbali macho yao, hali ya kuwa wanaona kila kitu waziwazi, kama kwamba hawaoni kitu. Afala yatadabbaruna alquran, pasema nini zaidi ya hayo tena? Pasema nini zaidi ya hayo? Ikiwa Mwenyezi Mungu anasema watu kama hawa amewalaani, kawalaani kweli, na mwisho wake watazamie tu basi unamalizika vipi? Watu wanakupata hali, watu wanakupata ukubwa, wakafisidi katika ardhi, wakawakata jamaa zao, mwisho wao humalizika vipi? Kila nikikaa mkumbuka shekhe wangu tu mimi na matokeo yaliyotokezea baada ya kuzuiliwa asomeshe nje na ndani ya nchi hii. Wakati tunaendelea kumsogeza msikiti huu mbele, kutoka kule nyuma kuja mbele, tunaponda udongo hapo nje nyuma, akatwambia mnaona tunafukia paulo pale, akasita ghafla hivi, kijasho chembamba kamtoka usoni, akatwambia mnaiona idhaa angaziliwa mimi ile mbele kadamu nasi, mnaiona ile, wallahi ataadhiriwa mtu hapa atakuwa haya ataona yangu mie upuzi mtupu ndogo ile. Kainama hata alipoinuka asema nikiwa hai na mimi nitaona, lakini nikiondoka duniani na kukumbusheni aya ya Mwenyezi Mungu iliyosema kumwambia Mtume, fa imma nuriyannaka ba'dha alladhi na'iduhum au natawaffayannaka, ama tukikuonyesha Muhammad yuko hai baadhi ya mambo tunawaahidi makafiri, au tukikufisha usione, jua kwamba sisi fa inna muntaqimuna, tutajilipiza tu basi kwa wao. Akatwambia atahadhirika mtu hapa, kila alioshiriki katika jambo hili la kuzuia ya Mwenyezi Mungu yasikilikane, yasitambulikane, taa hii izimike, basi atahadhirika mtu atakuwa haya ataona. Na aya inasema ulaika alladhina la'anahumullahu faasammahum wa a'ma absarahum. Halafu Mwenyezi Mungu analeta sasa, afala yatadabbaruna alqur'ana, haya yanafanyika na yanaonekana waziwazi. Je, panaposema maneno kama haya watu wakawepo wamesikia makini kabisa, hawazingatii maneno ya Qur'ani yasemavyo na ukweli wake unavyotokezea? Afala yatadabbaruna alqur'ana, je, bado watu wanakufa ganzi kiasi gani hawaizingatii Qur'ani ilivyo ukweli wake? Am ala qulubin aqfaluha, au tuseme katika nyoyo zao mna kufuli hakiingii kitu, au nyoyo zimefungwa hakipenyi kitu, hakiingii kitu katika nyoyo zao watu. Hivyo kweli kuna wengine mpaka sasa bado hivyo ndo wamekaa katika msikiti huu huu kufuatia kwamba ehe, leo kasema ataeleza ile aya inayomsababishia shekhe wake kufungiwa. Tunakwenda leo, ndio leo tunakwenda tukasikilize, shusheni kila kitu siku hiyo. Hivyo ndo kweli kuna watu nyoyo zao zimekufa ganzi kiasi kama hicho, na wamekuja hivyo kweli, hivyo kweli, hivyo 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 mpaka sasa hivi. Afala yatadabbaruna alquran, yaliyopita yamepita, basi si ndwele ganga ijayo sasa. Hatujui Mwenyezi Mungu atawafanyaje wa mbele yake baada ya mkasa huo wa nyuma. Am ala qulubin aqfaluha, au tuseme katika nyoyo zao makufuli, mmefungwa, mmebaridi. Innal ladhina irtaddu ala adbarihim, tunawaambia wale waliorejea nyuma visiginoni mwao baada ya kuwa ni Waislamu. Karejea mtu Muislamu halafu akarejea nyuma, dunia ikamrejesha nyuma, akapata ulimwengu, akarejea nyuma kwenye imani yake, Uislamu ukawa uko nyuma, dunia iko mbele. Min ba'di ma tabayyana lahumul huda, baada ya kuwabainikia uongofu wa Mwenyezi Mungu huu, ama hii haki isemwayo Bwana, baada ya kuwabainikia kwamba hii ni kweli tupu ilivyo, Lakini sisi dunia je imetupa uso? Tufanye kazi yetu na tuwache mbali ya Mwenyezi Mungu. Ndio nini? Min ba'di ma tabayyana lahumul huda, baada ya kuwabainikia uongofu wa Mwenyezi Mungu uko vipi, wajijue ash-shaytanu sawwala lahum, shetani ibilisi amewasahilishia mambo yao kwa mepesi kabisa, kuyaona rahisi kabisa maovu yao nyepesi kabisa. Baada ya maovu kwa Muislamu kuwa taklifu, maana kwa Muislamu kila ovu taklifu kwake, haliendei mpaka ajikalifishe, mpaka avunje kazi, atapie moyo kwa mgumu kwa mwanzo bwana kwenda kama ovu Muislamu, tabu na mashaka makubwa. Hiyo miadi yenyewe unaogopa sikuone watu, tabu na mashaka. Siku za mwanzo marafiki wanataka kukuchukua bwawani, unaona haya, inabidi ujifiche, fulani sinione, fulani, inakuwa taklifa kubwa. Lakini shetani akitiiwa inakuwa sahlun baadaye, nyepesi mno, hujali chochote. Basi ndio ashaitanu sawala lahum, wajijue shetani amewasahilishia, imekuwa nyepesi kabisa, kawazainishia mapambo ya ulimwengu kwao, yamekuwa rahisi mno, badala ya kuwa taklifu kwao kwa Muislamu. Wa amla lahum, na Mwenyezi Mungu anawapururia tu basi. Dhalika, yamekuwa hayo, dhalika, mambo yamekuwa hivyo, biannahum qalu, kwa sababu wao wanafiki wamesema, lilladhina karihu ma nazzala Allah, wamesema kwa wale wanaochukia aliyoteremsha Mwenyezi Mungu Qur'ani na mafunzo ya Uislamu yote, wamewaambia sikilizeni bwana, sanutiukum fi ba'd al-amri, sisi tutafanya Uislamu kwa kiasi chetu na kwa mujibu wa baadhi ya mambo. Kuswali okay, kufunga Ramadhani okay, kitu kadhaa kadhaa okay, lakini sanutiukum fi baadhi al-amri, tutakutiina nyinyi makafiri katika baadhi ya mambo, ingawa ni dhidi ya dini yetu, ingawa tuna hujumu huku, na kwa hivyo fulani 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 asomeshe hivi na hivi na hivi, kwa hivyo tunakutiini nyie kwa ajili ya kuzidi huku. Sanutiukum fi baadhi al-amri, tutakutiini kwa baadhi ya mambo, hatukhalifu miadi yenu, hivyo hivyo, ingawa baadhi ya mambo yenyewe tutakutiini nyinyi, itakuwa ni kuwadhalilisha Waislamu wenzetu, hivyo hivyo kutilia mbali. Wallahu ya'lamu israrahum, na Mwenyezi Mungu anazijua siri zao zote za ndani kwa ndani zinazokwenda, na mwisho wake Mwenyezi Mungu atazivizilia mbali, tukufilia mbali tu. Dhalika biannahum qalu, hayo ni kwa sababu wao wamesema, lilladhina karihu ma nazzala Allah, wamesema kuwaambia wale wanaochukia aliyoteremsha Mwenyezi Mungu kwao ni uadui mkubwa, na wao wakashirikiana nao wakawaambia sanutiukum, tutakutiini fi baadhi al-amri, katika baadhi ya mambo. Wallahu ya'lamu, wacha watii tu, watu shirikiane tu, na Mwenyezi Mungu anatambua israrahum, siri zao zote. Fakaifa, basi itakuwaje? Itakuwaje idha tawafathum malaikatu, siku ya siku ikifika wakati wa kutolewa roho, malaika watakapowafisha, itakuwaje mambo katika sakaratul mauti? Na wao wameishi hivyo, wamekwenda kusema kuwaambia watu waliochukia mambo ya Mwenyezi Mungu aliteremsha kwamba sisi na nyie pa kitu kimoja, na kwa hivyo sanutiukum fi baadhi al-amri. Mambo yatakuwaje siku hiyo watakapofika Israel kuja kumtoa roho mtu namna kama hiyo? Yadribuna wujuhahum, ikiwa yataonekana hayaonekani, hayaonekani mambo mengine kama haya siri kwa siri, lakini ilivyo ni kwamba watakuwa wanawapiga nyusoni mwao, wa adbarahum, na migongoni vile vile. Dhalika, wanatiwa adabu hiyo mapema, biannahum ittabau ma askhata Allahu, kwa sababu wao wameyafuata aliyochukia Mwenyezi Mungu, wakarihu ridwanahu, na wakachukia vile vile radha Mwenyezi Mungu, wakayachukia yanayomridhisha Mwenyezi Mungu. Fa ahbata a'malahum, na vitendo vyao vyote vya zamani vyema vyema vimeporomoka mbalini, Mwenyezi Mungu hana haja navyo vile vile. Tufike hapa kwa leo.